Jana tumeona dada yetu, kipenzi changu, roho yangu, wa hubani. Na wakati napandisha ngazi Hadija, nilikwambia kwamba leo nina furaha kubwa sana. Ukinipasua hapa kwenye kifua changu, mimi jina lake linatiririka na wimbi la furaha kwenye kifua changu. Nyinyi niwaambieni kila siku, mwenzenu anapopata matatizo, msikae kufurahia matatizo ya mtu.
Juma. Ndio.
Tuombeane kheri, tuombeane wepesi. Jamani, dadangu Nicole ameachiwa kwa dhamana. Mpaka nashirei kama shashirei anatetemeka. Bwana ameachiwa.
Wewe Juma,
Nicole Jabal superstar.
na ujumbe wako ulipewa.
Ujumbe wangu mie?
Ndio. Wewe si ndio wale ulikuwa unasema hapa ulikaa baba kwa nia njema, lakini hata sisi tulichangia, basi wana mashamsham tunalibeba, ukapigwa zako baba ba.
Kumbe hilo. Na wewe ulikuwa Mimi nyinyi hamjamnielewa. Mimi katika vitu nilikuwa usiku kucha nalala namwombea dua Nicole atoke. Kule sio kuzuri kabisa. Uzuri wa Nicole, na mimi nilienda kumuona dadangu nikamwambia binadamu wabaya, kuna watu walishindwa mpaka kumtolea dhamana marafiki.
Juma, yaani wewe ulitoka ukaenda kama kawaida yako, ukaenda kuwashtaki, ukamwambia mama Mawigi alikuigiza sauti.
Ndio. Nilimwambia katika wote waliokuwa pale mimi ndo nilimtajia. Nilimwambia my sister, delete all these people. Delete kwenye maisha yako. Sio watu. Sio watu. Na kweli kanisa, unajua nikwambie kitu kimoja. Nicole ana marafiki wangapi?
Wewe Juma wewe. Ehe.
Nicole ana majamaa wangapi wanaomzunguka?
Ehe.
Wenye pesa na wasiokuwa na pesa. Lakini hakuna aliyejitokeza kwenda pale kusema kumkingia kifua Nicole. Leo Nicole kahitajika kitu kisichohamishika tu chenye thamani ya milioni 40 na ngapi sijui.
46.
Wameshindwa. Mimi nikamwambia Nicole nitoe.
Wewe unajuaje kama wali
Akaniambia no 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 Juma, no no no, wait wait wait.
we Juma. Ndio wewe ulikuwa unataka kumtolea. Wewe si ndio ulikuwa unaendesha harambee hapa za kumchangia wewe?
Wait, Hadija nitafungwa. Samahani sana. Sijaandisha hata lambe mdomo wa Hadija.
Wewe ulikuwa unawaombea watu.
Usinitafutie mambo ya kina Nifa.
Wewe mpaka ukamwambia Steve Nyerere, kakaangu Steve, kwenye hili libebe uko wapi?
Huyo Nyerere. Sasa Steve ana pepo yake. Steve niseme kwa namna moja ama nyingine, unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Steve anajitoa kwenye mambo ya watu. Steve japo anamuona labda ana kasumba ya hivi ya hivi hivi, lakini Steve anajitoa kwenye jambo lako, na hususan akilitaka jambo lako, basi jambo lako lazima liwe. Kwa upande mwingine naweza sijui, lakini kwa upande mwingine naweza kusema kwamba Steve kwa asilimia kadhaa ana mchango katika utokaji wa Nicole na yule binti mwenzie.
Kashasema hawatambui.
Kutoka tukaanza na mdomo. Yule kiboko.
Kashasema hawatambui. Nyinyi mna viherehere Juma. Ili ni fundisho. Viherehere kujifanya mnakimbilia matatizo ya watu, kusema mnataka kuwasaidia. Kuna watu wengine hawahitaji, wana watu wao wa karibu ambao sio nyinyi.
Sasa nikwambie watu wa karibu mbona subiri nikwambie. Usijitie na watu wa karibu wakati umekaa ndani wiki mbili, takriban wiki mbili, na kule ndani sio kuzuri. Ungekuwa na watu wa karibu siku ile ya pili yake ungetoka.
Hasa kulikuwa na taratibu zingine ambazo kama alisema zilitakiwa zifuatwe.
Taratibu sasa mbona alienda na kurudi? Uzuri kama kajitokeza mtu kweli, kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii imewekwa
Imewekwa nyumba yenye thamani ya milioni 100 ili kufanya hiyo dhamana tu ya milioni 46, mtu kaweka nyumba milioni
milioni 100. Huyu atakuwa Jacqueline Wolper huyo.
100.
Huyu atakuwa sababu ndio bibi fufu wake. Lakini sasa mimi nashangaa katika
Hajataka atajwe.
hajataka atajwe.
Lakini yule ambaye amemdhamini yule dada mwingine jina lake limetajwa.
Atakuwa Wolper ana roho nzuri sana. Yule anamdhamini mwingine.
Sijajua kwa nini huyu hajataka atajwe.
Wolper akatai kutajwa, atoe naniliu, wewe unamuona huko.
Huenda labda sio Wolper.
So Wolper itakuwa
Lakini mbona kuna watu wanapenda kutoa hisani bila hata kutaka kutajwa. Wanataka tu huruma yangu wewe uijue basi.
huruma, unajua huruma, unajua alitiisha huruma. Alitiisha sana huruma, alafu ni binti bado. Unajua Nicole ni mdogo, sio mkubwa.
Kweli.
Kwa hiyo alitiisha huruma, binti mdogo kakutwa kwenye mambo mazito. So imekuwa funzo pia kwa watu wengine pia, vijumbe wanaochezesha mchezo, alafu watu hawapati haki zao kwa wakati. Kama wanachezesha mchezo, basi Kwanza mchezo unachezeshwaje wewe unaikaje wewe kijumbe unaikaje wewe jina lako?
Wewe unasema tu ukapata funzo kwa wamepata funzo wajumbe na nimetolewa funzo pia mpaka kwenu nyie ambao mnajikuta mnapenda sana kuyavalia njuga matatizo ya watu na kutaka kusaidia.
Kwetu sisi ndio.
Hizo roho nzuri, hiyo roho nzuri yako pia imepata funzo.
Mimi mwenyewe nadaiwa upato. Mimi mwenyewe nadaiwa upato. Ni kweli.